Hakika mnyama kuondoka na alama tatu kwa Mkapa atoki mtu imetimia. Mama, kwanza hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana mwandishi.
Haya ambayo yametokea leo uliyatarajia kwa Simba?
Tulitarajia kwa sababu Simba ni nguvu moja, afu pia ni Simba ambayo ni ya kimataifa. Yaani si kufeli kwetu. Kila watu wameshangaa, mpaka CAF wenyewe wameshangaa kwamba Simba imekuwaje mpaka imefeli. Kwa sababu sisi tunajulikana mnyama anaunguruma popote.
Unaona mlivyocheza leo, mngecheza tokea nyuma, mngefanya vizuri zaidi.
Hayo yote ni yanatokea ni baada. Kwa sababu sasa hivi tulivyocheza leo ambao tungecheza nyuma kwamba tumepata matokeo mazuri na mpaka leo tumekuwa sisi kwamba Simba sasa hivi tunanguruma tukiwa wapi. Lakini hayo yote yalitokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu na usajili ambao ulifanyika dirisha kubwa.
Sehemu gani mlikuwa bora leo?
Leo tulikuwa bora kila sehemu isipokuwa tu pale mbele kidogo kidogo ndio kuleta shida, lakini tulikuwa vizuri kwenye kiungo, tuko vizuri wakina Yusuf Kagoma, kwenye upande wetu wakina beki walipambana vizuri. Yani kiufupi Simba sasa hivi iko nzuri, mpaka mashabiki sasa hivi tunajipa moyo, yani kwamba Simba si tuko vizuri, kwamba hatuikatii tamaa timu yetu. Simba ni nzuri, ilifeli tu hapa katikati ambako tuko kwenye mashindano makubwa, ambako wakati Simba inapotea itakiwa si mashabiki tuwape moyo wachezaji wetu, lakini Simba ilikuwa inapotea, wakati inapotea ambao dirisha dogo ilikuwa ni mbali. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani kwamba dirisha dogo liji la usajili ambao ni Januari, wakati huo Simba tulishapotea. Tunafanya usajili ambao wa dirisha hili dogo, Simba sasa hivi inakaa vizuri, ambapo Simba sisi tushapotea, tushapoteza kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi leo tumeondoka na pointi zetu 5, lakini bado Simba tumeshatolewa. Ila tuna imani tunarudi vizuri tena mwakani tukiwa vizuri zaidi.
Shida nini? Mashabiki hamjajitokeza leo, lakini performance ya wachezaji imelipa. Shida nini kwa mashabiki?
Mashabiki wanaokuja uwanjani nao hapa ni wenye roho ngumu. Yaani sasa hivi kuambia nishike kisu nikakupiga wewe na kupiga na kuua. Kwa sababu ni shabiki mwenye roho ngumu. Ila shabiki mwenye roho nyepesi. Kwa sababu ukiangalia viingilio ni vyepesi. Kuna kiingilio 3000, kuna kiingilio 5000, kuna kiingilio 10,000 na kuna kiingilio 15,000 ambao ni viingilio simple kabisa. Kwenye mashindano kama haya huwa viingilio vya PB ni 20,000, ukiangalia kumzunguko kuna 10,000, lakini leo watu wajitokeza kiingilio ni 3000 kutokana na matokeo mabovu ambayo Simba tulishapata leo. Leo tunakuja kwenye mashabiki, mashabiki tukuja leo, sisi tumefuata starehe, hatukufuata point 3. Yaani si leo tumefuata starehe kwamba liwalo na liwe, kwa sababu hata tungeshinda goli 10 bado si kwenye mashindano ya CAF sisi hatupo, ila watu wamekuja kutokana na starehe. Hii ni starehe. Leo ni Jumamosi.
Pira la leo ni pira la Valentine.
Pira limepigwa la wapenda nao, yani kile popote alipo mpenzi wangu I love you. Yani mpira umepigwa mzuri na Simba imeonyesha mpira mzuri kabisa kwamba mpira umepigwa, na maana tumevaa jezi nyekundu, yani siku ya penda nao. I love you Simba, I love you boss wetu, I love you kiongozi wetu Jeruti, popote ulipo tutahitaji jezi za Simba. Hii ni mtoko Valentine Day. Huu ni mtoko Valentine Day. Yes, ambao tumetoka nao. Sio tuhitaji matisheti sio pointiwa. Sio kila mtu ana mapenzi na mpenzi wake. Hapana, kuna watu wako single maza. Kwa mfano mimi niko single, ndio maana nimevaa jezi yangu ya Simba. I love you
Mama, mama. Kwanza umetoka kuzungumza kwamba popote alipo mpenzi wako unampenda. Hasa uko single unachanganya.
Hapana, popote alipo mpenzi wangu, mpenzi wangu ni Simba, ndio maana nikasema I love you Simba. I love you Jeruti. Kwa sababu hapa nimevaa mimi hii ni Jeruti. Ina maana mimi nampenda Jeruti kuliko hata mpenzi wangu aliko.
Kwa usajili
Kwa hiyo ina maana I love you Simba.
ulikuwa umesema unampenda.
I love you Jeruti mdhamini. Popote alipo mpenzi wangu.
Jeruti tena, si ndio?
Jeruti I love you. Kwa sababu hapa ndio tumevaa jezi yako. Mimi leo sijavaa my Valentine Day. Yes.
Kwa usajili ambao umeufanya dirisha dogo, kuna namna yoyote unatamani uongezwe dirisha kubwa tena?
Kuna matumaini sana. Usajili tuofanya dirisha dogo, kuna watu yani tumesajili, kuna vijana, kuna wachezaji wazuri sana, labda tutokee shetani. Nataka niseme hiyo tarehe 1 watu wajiandae.
Tarehe moja Tarehe moja
Tufunga sana yani wametufunga funga sana, sisi tumeshafunga fungwa sana.
Tarehe moja watu wajiandae.
Ila tarehe 1 tuna hasira nao, yani hiyo kufa kuzikana. Na mimi nipo hapa tarehe 1.
Wana Allan Okello, wana Pacome Zouzoua.
Na sisi tuna huyu anaitwa Sabia nani?
Anseti Ura. Kuna Ora Basegeye.
Gwe, yes. Gwe. Leo ana kadi nyekundu kwa pale juu mtu. Yani tuna wachezaji.
Leo angekuwepo Libasse Gueye, uliona mangapi leo?
Yani sio mangapi? Mimi nina Kibabage, yani kwa rakaba pembeni. Kwanza tusifie vyetu. Tuna wakina Kibabage, tusifie vyetu, tuna wakina nani hapa Kagoma. Sisi tunasifia kwanza vyetu, sio vya kupita.
Tunasifia kwanza vyetu vya Tanzania. Kibabage popote ulipo, sisi wakina Abdul Mosi, sisi tumekubali kama wachezaji wetu wa Kitanzania.
Lakini Morris leo
Tunaomba mpambane na sisi wa Tanzania wenzetu tunawasupport.
Umesikia? Morris kiwango chake leo kama watu wamejisonya sana.
Hata kama umejisonya kwenye maisha yako ipo, kuna leo unaamka kaka ni mzima, kesho unaamka una malaria, unaumwa, unafikiri utacheza mpira vizuri? Leo kuwa vizuri akuwa kwenye kiwango chake, lakini huyo Abrams nani Morris kuna kitu si ashaye kutuonyesha. Sasa hivi tunawapa usajili wa dirisha leo tu hapa. Kibabage tunaombeni mtupe vitu. Uliongea mwenye Kibabage, kuna kitu ulitamani. Kibabage kuna kitu ulitamani kwamba kuja Simba na kuja kutuonyesha kitu. Sio wenyewe pia mashabiki. Tuko live, tunakuomba tuonyeshe hicho kitu. Kibabage mwenyewe umechomekea, umepiga zako mkanda kipesa chake kifupi hivi. Oya mtoto wa maga majalo.
Kuna kitu kimoja nataka nikuulize. Mechi ambayo ilipita dhidi ya Esperance de Tunis, maneno mengi sana alienda kwa Mangungu, lakini leo sijasikia mtu yeyote anampongeza Mangungu. Shida kwa
Mangungu ni kiongozi. Mangungu ni kiongozi ambaye anasema mtu mzima akivuliwa nguo inatakiwa afanyaje? Achutame. Yaani usimevuliwa nguo, inatakiwa uchame, usisimame kutokana huko uchi. Mangungu atasemwa, atazungumzwa kila sehemu. Mangungu atazungumzwa kwa sababu ni kiongozi wetu, ambapo kuna bali linatokea lazima tumfuate, ni mwenyekiti.
Kwa nini ampongezi sasa kwa mlipopata ushindi? Sijamsikia watu anampongeza Mangungu.
Huu ni ushindi kaka, ambao ni ushindi ambao sikia nikwambie.
Nishakwambia,
Huu ni ushindi ambao tumesema huu ni ushindi wa starehe. Kaka, huu sio ushindi wa ligi.
Lakini kama
Sio juzi tulishinda pale. Watu sio walishangilia. Huu ni ushindi ambao sisi tushapoteza kwamba watu tumekuja kufanya starehe. Hapa sasa hivi tunaingia zetu hapo watu kumwagilia mioyo, sio unaelewa? Watu wanakuja kunywa bia, watu wanakuja mbina, Valentine Day watu wanaenda huko kumwagilia moyo. Huu ni ushindi sio kumlaumu Mangungu. Ila tunasema viongozi wetu, kama kuna sehemu mnajua mmekosea, tunaomba mrudi nyuma mtazame. Mashabiki wanaumia kuliko kitu chochote. Kuna mashabiki kuna kipindi hawali chakula, watu hawalali. Ndio maana unaona kwa mtu anaweza kumvaa Mangungu akisema kwamba Mangungu anakosa, kumbe Mangungu hana nini? Hana kosa. Kikubwa ni tuungane tuendelee.
Lakini nitamani leo nisikie mnampongeza Mangungu kwa sababu leo ni siku ya wapenda nao, pia mumpongeze kutokana na ushindi mlioupata.
Mangungu hajacheza mpira hata tulivyomzomea Mangungu kucheza mpira, ila ni kwamba sikia nikwambie, yani Mangungu hakucheza Mangungu hakucheza mpira ile siku waliovaliwa, ila walimsema ile ni hobi.
Lakini mlimsema
Ile ni hobi, ile ni huruka. Mtu anatoka na hasira zake, sio unanielewa? Sio kwamba tumetoka na furaha, kuna mtu kashikwa.
Nilitamani mumtaje pia.
Nisikilize nikwambie.
Tarehe moja.
Ushabiki wa mpira uko hivi. Yaani ni kushinda, kudraw. Si unanielewa? Ehe, na yani hivyo, yani ukishinda timu yako utaona kama uko vizuri. Watu wametoka kwenye matokeo mabovu watakufurahia?
Hawezi kukufurahia.
Hawezi kufurahia.
Neno moja kwa mashabiki ambao waiamini Simba Sport Club na leo hawajajitokeza wanaangalia kwenye TV.
Tunaiamini Simba yetu.
Tuliobaki hata kuwa mashabiki 10 tutaitetea nembo yetu ya Simba.